Pinda ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la kumshauri rais kuhusu utekelezaji wa masuala ya kilimo na chakula amesema hayo jijini Dodoma baada ya waziri wa mifugo na uvuvi kuzindua mkakati wa miaka 5 wa kuleta mabadiliko katika kilimo chini ya shirika la ukuaji endelevu wa mifumo ya chakula barani Afrika AGRA.
Ukirudi nikuulize, umeuona umaskini huko? Akisema sikuuona, atasema ulikwenda kijiji gani? Lakini takwimu bado zinatushtaki kwamba hali ya umaskini kwa taifa letu na hasa kwa watu wetu moja kwa moja bado iko chini, pamoja na mengine yote. Maana ni juzi tu 2020 tuliambiwa nchi yetu sasa iko katika kundi tofauti na miaka tulikotoka, middle income country.
Awali akizindua mkakati huo, waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega amesema mkakati huo wenye kugusa maeneo manne muhimu utaleta matokeo chanya kwa taifa.
Nimeridhika kutambua kuwa shughuli ya kuandaa mkakati huu ilikuwa ni jumuishi na ilipokea mchango kwa wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na Wizara ya Kilimo. Ni imani yangu kubwa mkakati huu umebeba vipaumbele vya wizara, hususan malengo yote yaliyomo kwenye Agenda 1030.
Kwa upande wake, meneja wa shirika la AGRA nchini Vanero Endela amesema mkakati huo unatarajiwa kunufaisha wakulima wengi zaidi nchini kwa kuwapatia masoko ya mazao yao.
Hili ni jukwaa kubwa la kilimo, la maendeleo ya kilimo Afrika. Hakuna jukwaa lingine linaweza kukusanya watu zaidi ya 3,000 hapa Afrika. Jukwaa hili huwakutanisha wadau wa kilimo, watunga sera, kuangalia Afrika kwa mwaka mzima kilimo kinaendeleaje. Shughuli muhimu huwa kuna kitu kinaitwa Africa Agriculture Status Report ambayo inaelezea maendeleo ya kilimo, lakini tunasisitiza sana ushiriki wa Watanzania kwa sababu hili jukwaa mwaka huu linafanyika hapa Tanzania. Ushiriki wa Tanzania ni muhimu sana ili tuweze kuleta mwamko na kujua tunaenda wapi kwenye maendeleo ya kilimo Tanzania.
Toka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.